Karibu mwanamichezo wa Uhondo Michezoni kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zitakuwa zinakujia kila siku na kupitia katika YouTube ya Uhondo Michezoni unaweza ukajipatia taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Aidan Jeremana. Hii ni Uhondo TV, Uhondo Michezoni, sehemu pekee ambapo taarifa za uhakika za michezo zinapatikana hapa. Stori kubwa ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, goli la mama kuendelea kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, lakini hii ni kuelekea kwenye mchezo wa CAF Confederation Cup ambayo tunasema kwamba kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club dhidi ya Al Masry, mama ameweza kutoa mzigo mzito, unaweza kusema hivyo. Hii ni motisha au hamasa ambayo inapelekea wachezaji wa Simba kuweza kuwa na motisha kwa kiasi hicho kuisaidia timu kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mtazamaji wa Uhondo TV, taarifa inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amelipa thamani goli la mama analolitoa kwa timu za Tanzania zinazoshiriki michuano ya CAF, ambapo kwa sasa nchi yetu inawakilishwa na Simba Sports Club pekee kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation League Cup. Hivyo akithibitisha ongezeko la thamani hiyo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema, nikimnukuu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatambua umuhimu wa mchezo wa marejeano dhidi ya Al Masry, hivyo kuongeza motisha kwa wachezaji, atanunua kila goli moja kwa shilingi milioni 10 za Kitanzania. Ikumbukwe Simba Sports Club inahitaji ushindi wa magoli 3-0 siku ya Jumatano ili kujikatia tiketi ya kusonga hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ambayo hawajafuzu kwa muda mrefu. Ni taarifa ambayo naweza nikasema kwamba kwanza ni good news kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni motivation ambayo anaitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Simba asilimia kubwa imekuwa inaishia hatua ya robo fainali, na ndio maana watu kwenye mitandao ya kijamii wakaenda mbali zaidi mpaka Simba kaibatiza jina la mwaka robo, yani kwamba asilimia kubwa inakuwa inaishia kwenye hatua ya robo fainali. Maybe ukianza kumake kama calculation au ukianza kutafuta kama mahesabu au takwimu, unaona kwamba kuanzia msimu 2018 19, 19 20 21 22 22 23 23 24 Simba bado imeonekana kuishia kwenye hatua ya robo finali. Timu ambazo zimekutana nazo maybe kama Orlando Pirates, National Al Ahly, Wydad Casablanca, maybe timu mbalimbali ambao Simba zimeonekana kuwa kama gumzo na kutoifanya iweze kuishia hatua na kuifanya iweze kuishia hatua ya robo finali. Lakini hamasa zimekuwepo kwa kiasi kubwa. Cha kwanza ni kumpongeza raia namba 1 wa nchi ya Tanzania ambaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa motisha ambayo ameendelea kuitoa kwa kiasi kubwa, kwa sababu kwa vilabu ambao vinashiriki kwenye nchi tunasema kwamba ligi ya CAF Champions League lakini CAF Confederation League, unaweza kusema kwamba kombe la shirikisho barani Afrika, timu pekee kutokea ukanda wa CECAFA au East Africa Zone au Afrika Mashariki ni Simba Sports Club. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho Simba wanaweza wakakifanya na kuweza kuwaaminisha umma kwamba wanaweza kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Mchezo wa Simba na Al Masry, Simba bado unaiona nafasi kubwa kulingana na motisha ambazo zimekuwepo, motivation pia ambazo tunasema ni hamasa ambazo zimekuwepo kuelekea kwenye huo mchezo. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan unaweza ukampa pongezi kubwa kulingana na namna ambavyo ameendelea kutoa motisha kwa vilabu hivi ambavyo vinashiriki kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation League Cup. Ukijaribu kutazama mchezo uliopita, Al Masry dhidi ya Simba, Al Masry walipata ushindi goli 2-0, lakini Simba katika dimba la Mkapa maybe imeonekana kutengeneza historia kubwa na kujua kitu gani ambacho inaweza kukifanya. Kwa hiyo bado naiona nafasi ya Simba kuweza kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua inayofuata ambayo ni hatua ya nusu finali. Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni, taarifa mbalimbali za michezo ambazo zinakujia kila siku kupitia Uhondo TV. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usisahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah wa Uhondo TV.